Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, kama unavyojua tunavyoelekea katika uchaguzi mbalimbali za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2020. Mtandao wa shirika la kutetea haki za binadamu Tanzania limeamua kutoa mafunzo kwa wanahabari ili kujitetea na kuangalia namna gani wanaweza kufanya kazi, tunapochukulia kwamba wanahabari mara nyingi wanakuwa katika riski ya utendaji wa kazi. Hapa tunaye kiongozi hapa, wakili katika mtandao wa shirika la kutetea haki za binadamu. Atatueleza wajibu wa wanahabari kuelekea katika chaguzi mbalimbali zinazokuja.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu mimi naitwa Wakili Deo Bwire, ni afisa wa uwezeshaji na mafunzo wa shirika la utetezi wa haki za binadamu linaitwa Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania au Tanzania Human Rights Defenders Coalition kwa Kiingereza. Kimsingi mtandao umekuwa ukifanya kazi kwa ukaribu sana na wanahabari kwa sababu kwetu sisi tunaamini wanahabari ni watetezi wa haki za binadamu, kwa sababu haki ya kupata taarifa na kupata habari ipo kikatiba, ibara ya 18. Kwa kumbe wanahabari wanapokuwa wanapeleka taarifa kwa wananchi, basi wanatimiza au wanasaidia wale wananchi kuweza kupata haki yao. Mafunzo haya ambayo tumeyafanya kwa siku tatu kuanzia tarehe 6 hadi leo tarehe 8, ni mafunzo maalum kwa ajili ya wanahabari wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, takriban mikoa mitano, ambao kimsingi tumeandaa programu hii kwa ajili ya kuwapa mafunzo ya kujua mazingira yao ya utendaji wa kazi.
Tumeshuhudia vyombo vya dola vikitumika au vikitumika na wanasiasa haswa katika kuwanyanyasa waandishi wa habari, na waandishi wa habari mbalimbali wamekuwepo katika riski na wengine wamefariki dunia kutokana na matukio mbalimbali ya uchaguzi. Nini ambacho sehemu hizi mbili, pande hizi mbili, kati ya wanasiasa, dola na wanahabari kinatakiwa kufanyika ili kuondokana na ile dhana ya waandishi wa habari wanakuwa katika riski katika utendaji wao wa kazi?
Sawa, nashukuru sana, ni swali zuri. Wanahabari ni watu muhimu sana kwenye jamii yetu, lakini wanahabari ni kundi ambalo kimsingi linadharaulika mara nyingi sana, lakini kazi ambayo wanaifanya ni kubwa na ya msingi sana, kwa sababu taarifa zilizopo, ili kuwepo na maendeleo, katika nchi yote lazima kuwepo na taarifa, lazima kuwepo na mawazo mbadala, lazima kuwepo na mashirikiano baina ya wadau mbalimbali. Sasa jukumu la wanahabari katika kuhabarisha pande zote mbili, viongozi lakini pia na wananchi. Kwa kumbe wito wangu kwa wadau wote hawa watatu ni kufanya kazi pamoja, wasionane kama vile maadui.
Mmoja wa washiriki wa mafunzo haya ya mtandao wa kutetea haki za binadamu, Francis Godwin, kitu gani ambacho umekipata kutokana na mafunzo hayo yanaendelea, hususan ukiangalia wanahabari wamekuwa katika riski katika shughuli zao mbalimbali, hasa tunakoelekea katika uchaguzi mkuu?
Kundi la wanahabari ni kundi ambalo lipo katika mazingira hatari sana, na mazingira haya hatari si kwamba hakuna amani nchini Tanzania, la hasha, kwamba amani inakuja pale ambapo unatimiza majukumu yako, si kwamba wote ambao wanafurahia kile ambacho nakifanya. Wapo ambao wanakufurahia na wapo wasiokufurahia, lakini kwamba si kwamba mazingira yote ambayo anakwenda kufanya kazi ni rafiki, kwa sababu mwandishi wa habari si askari, na si kwamba unapoenda kufanya kazi yako kwamba kalamu yako ni bunduki.
Kwa sababu tumejifunza ni kusema mambo mbalimbali, hasa masuala ya usalama tunapokuwa kazini. Imezoeleka kwamba wanahabari ni watu ambao tunakuwa kwenye matukio mengi sana na kwa ajili ya kuhabarisha umma. Lakini watu ambao tunasahauliwa kwenye masuala ya usalama wetu binafsi. Unakuta pengine kuna mgogoro, au pengine kuna jeshi la polisi kunapiga mabomu. Sasa mwandishi wa habari, ili upate information, upate picha, hasa wapiga picha, lazima uwe front. Unapokuwa huko mbele huna protection aina yote ya kulinda. Kwa hiyo mwisho unaweza kukuta pengine askari yule anakupiga wewe pia, ukawa pengine labda sehemu ya waandamanaji, kumbe pengine wewe uko sehemu nyingine.
Tumeshuhudia baadhi ya waandishi wa habari wakiwa katika riski kwenye maeneo yao ya kazi na wengine hatimaye wengine kuuawa. Unadhani wapi tumeshindwa waandishi wa habari tunapofikia hatua tunakuwa katika mazingira hatarishi ya utendaji wa kazi?
Imezoeleka kwamba mwandishi wa habari ni muhimili wa nne japo sio rasmi wa dola. Sasa katika mazingira haya hayo tunatumika sisi ni kama mshumaa tu. Mshumaa ambao unatoa mwanga lakini wenyewe unateketea.
Kwa hiyo ukuta kwamba sisi wenyewe waandishi wa habari, mambo ambayo yamekuwa yakichangia, kwanza kutokuwa na umoja sisi kwa sisi, kutopendana sisi kwa sisi.
Tuko katika mafunzo yanayoendeshwa na mtandao wa shirika la kutetea haki za binadamu. Hapa tunaye mwandishi mwandamizi kutoka mkoani Rukwa, Nsima Ernest. Nsima Ernest, umehudhuria katika mafunzo haya, labda kuna kitu gani kipi ambacho umekipata, hususan tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020?
THRDC ambao ni mtandao wa utetezi wa haki za binadamu imekuja na kitu kipya kabisa katika tasnia hii ya habari, kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tuna taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali yanatoa mafunzo kwa waandishi wa habari kwa ajili ya kufanya kazi zao kwa uweledi. Lakini hawa sasa mtandao huu wa kutetea haki za binadamu umekuja na kitu tofauti kidogo, kwa sababu sasa unatoa mafunzo ya usalama wa mwandishi wa habari mwenyewe, kwamba yeye anapofanya kazi zake ni jinsi gani ajue miko gani, ajue taratibu gani, lakini vile vile pamoja na hayo yote ajue ni jinsi gani anaweza akajiweka katika hali ya usalama, kwamba afanye kazi kwa ajili ya jamii, lakini mwenyewe mwisho wa siku bado abaki kuwa salama. Kwa hiyo mafunzo ya siku tatu ambayo yamehusisha waandishi wa habari kiasi cha 50 kutoka mikoa ya Rukwa, Mbeya, Songwe, Iringa pamoja na Njombe, binafsi nadhani yatakuwa ni mchango mkubwa sana wa kuwawezesha na ni silaha kubwa ya kuwawezesha waandishi wa habari waliopata mafunzo haya kuweza kufanya kwa kazi yao kwa weledi katika chaguzi mbalimbali, tukianzia na hii za serikali za mitaa na baadaye mwakani katika uchaguzi mkuu.
Kitu kikubwa ambacho tumejifunza ambacho huwa kinawasumbua Watanzania wengi ni kuto kuzijua sheria au haki zako za utendaji wa kazi. Hasa yale mambo yanakufanya usijue sheria yanakufanya wakati mwingine unaingia kwenye matatizo. Na tunachojua ni kwamba kutokujua sheria sio kinga ya wewe kuto kuingizwa katika hatia.
Kwanza, jambo kubwa ambalo tumejifunza kupitia mafunzo haya ni usalama wa mwandishi wa habari mwenyewe anapotekeleza majukumu yake ya kila siku, na mbinu ambazo mwandishi wa habari anaweza kuzitumia kujiepusha na hatari ambayo inaweza kumletea madhara yeye binafsi, lakini na vifaa vyake vya kazi na mazingira mazima ya utendaji wake wa kazi.
Pia mafunzo hayo nimepata mengi, lakini kubwa zaidi ni kwamba tumeelimishwa juu ya usalama wetu kama waandishi wa habari, na ukizingatia kwamba tunaelekea katika msimu wa uchaguzi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa sisi kama wanahabari tuweze kujikinga.
Kwanza mafunzo yamekuja wakati mwafaka. Kama ulivyosema tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu. Wanahabari lazima tuchukue tahadhari tunapoelekea katika chaguzi ama matukio ya aina hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho wamekifanya wenzetu hapa ni kuhakikisha kwamba wanatupa elimu namna gani tunachukua tahadhari.
Ambacho nimekipata ni kwanza kufundishwa sheria mbalimbali ambazo zinatuongoza sisi wanahabari katika kutekeleza majukumu yetu, lakini kubwa zaidi ambacho kimetutia moyo kama wanahabari ni kuto kuogopa kuripoti habari yoyote ile, ili mradi ina ukweli na una ushahidi.
Kama mwanahabari, kikubwa nilichokipata hapa hususani kwenye haya mafunzo yaliyotolewa na THRDC, nimejifunza namna ya kujikinga, yani kujilinda mimi kama mwanahabari katika matukio hatarishi.
Tunafanya kazi katika mazingira magumu, na kuna wakati mwingine unatamani kufanya kazi, lakini ukiangalia mazingira yanakupa wakati mgumu wa kufanya kazi, na kile kitu ambacho unakifanya unatamani jamii ikifahamu. Sasa uanzie wapi, ufanye nini? Na sheria zilivyo kwa sasa ni ngumu, na tunaona majanga mengi yanatokea kwa wenzetu, watu wengine hatujui waliko mpaka wakati huu. Hapa ambacho toka siku ya kwanza nimefika na mpaka hii siku ya leo, kikubwa ambacho nilichojifunza ni kujiamini, ila cha msingi tu niwe na uhakika na kile ambacho ninachokifanya kina ukweli na uhakika.
Moja ya vitu ambavyo nimejifunza au nimekipata kama mwandishi wa habari ni kujua sheria ambazo zinatulinda waandishi wa habari, lakini vile vile kuna mambo ambayo waandishi wa habari huwa tunakurupuka katika kutafuta story.
Mwandishi kama mwandishi nitakavyojilinda mimi mwenyewe. Ukizingatia sasa hivi kama ulivyosema tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi mimi nitajilindaje kama mwandishi?
Mimi kitu kipi ambacho nimekipata ni kuhusiana na kutunza kumbukumbu. Kutunza kumbukumbu kwa maana ipi? Unaweza ukawa una faili lako, labda unafanya habari ya uchunguzi, ya kufuatilia jambo fulani, ukawa umeliweka tu kwenye kompyuta labda desktop ambayo si salama. Kwa Kwa watu ambao watakuja kwa nia tofauti, labda kile unachokichunguza wakapata tetesi kwamba mwandishi fulani anafanya kitu fulani, wakataka labda kuiba kompyuta yako kukifuta. Lakini kwa huu mfumo mpya ambao tumefundishwa na hawa watu wa haki za binadamu wa kuhifadhi kumbukumbu kwa siri, unaenda kutusaidia.
Mafunzo haya yamekuwa na msaada mkubwa sana kwangu kwa sababu kuna baadhi ya mambo mengi ambayo awali nilikuwa siyafahamu, lakini hivi sasa tayari ninayajua. Mfano, kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa hatujui wakati tunatumia mitandao ya kijamii.